Kiswahili. Dekate ya Kiswahili. Kwa hiyo maneno maasa, dekate na tithe maana yake ni moja. Maana yake ni sehemu ya 10 katika mapato yote unayoyapata. Bwana asifiwe sana. Sasa hili ni eneo nyeti sana katika maendeleo ya kiuchumi ya Kristo mmoja mmoja, lakini pia katika maendeleo ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maasa, dekate au tithe au fungu la 10, maana yake ni sehemu ya 10 ya mapato ambayo anapata muumini, anapaswa kulipa. Ndio maana Biblia ya Kiingereza imesema we pay tithe. Kwa hiyo na kwa Kiswahili tunapaswa kusema kwamba sadaka ya zaka ni malipo asilimia 10 ya mapato tunayoyapata. Bwana asifiwe sana. Sasa katika zaka ndiko ambako Mungu ameweka mfumo wa uponyaji. Uwe ni uponyaji wa mwili, iwe ni uponyaji wa afya yako, iwe ni uponyaji wa kazi yako, iwe ni uponyaji wa familia yako. Ndani ya zaka ndipo Mungu ameweka mfumo wa uponyaji. Bwana tusaidie sana. Na kwa sababu shetani anajua nini maana ya zaka, ndio maana amewafanya Wakristo wengi ama wasitoe kabisa zaka au watoe pungufu. Halo? Mchungaji leo ameamua anataka hela. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Jamani, hili ni fundisho kama yalivyo mafundisho mengine kwenye Biblia. Haleluya. Mchungaji yeyote au mhubiri yeyote anayefundisha habari za utoaji si kwa sababu anataka hela, lakini ni kwa sababu ndani ya kutoa, ndani ya utoaji ndiko ambako Mungu ameficha baraka zake. Na kama huamini, kamuulize Kornelio. Kornelio alikuwa wala sio Mwisraeli, alikuwa ni mpagani tu, tena alikuwa ni Mfarisayo. Haleluya. Lakini sadaka ilimponya yeye na watu waliokuwa katika nyumba yake. Amen. Amen. Ilimfanya Kornelio, jambo la kwanza, asamehewe dhambi, lakini jambo la pili, Kornelio aliinuliwa katika kazi alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo kama kuna mahali mwanadamu anaweza kainuka kiuchumi, kama kuna mahali mwanadamu anaweza kainuka kiroho, ni katika kutoa. Umo ndani ndipo Mungu ambapo ameficha mifumo ya kiuponyaji. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa Katavi katika kijiji kimoja, kulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili. Sasa kuna upungufu wa kiuendeshaji, wa kuendesha ule mkutano. Mkutano ulikuwa umeishiwa hela. Sasa mimi nilikuwa nalala chumba fulani, alafu chumba cha pili alikuwa analala askofu. Sasa nikawa ninaiba umbea, wanasema kwa kweli bado siku 3 huu mkutano tunauendeshaje? Hela imeisha. Wakawa wanalalamika. Sasa nilipofika madhabahuni sikuona mpango wa kuagiza watu watoe sadaka. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hivi, nataka nikuonyeshe vile ambavyo sadaka ina nguvu. Akaniambia huku nyuma, maana huku nyuma alikuwa kama askofu, wachungaji na mashemasi. Anasema huku nyuma kuna shemasi mmoja mfukoni ana shilingi 500 na anaumwa kichwa. Mwambie alete hiyo 500, alafu ndani ya 500 yake anaenda kupokea uponyaji. Nikasema jamani, huku nyuma kuna shemasi moja na 500 tu Mfukoni, lakini pia kichwa kinamuuma. Alete hiyo 500 amtolee Bwana na kichwa chake kinapona. Yule baba alikuwa amebanwa na kichwa, alinyanyuka fasta na 500 akaja kaiweka madhabahuni. Nikamwambia vipi? Nimepona. Hakusubiri maombi. Nimepona. Umepona kabisa? Nimepona. Nikamwambia sasa sikilizeni, Mungu ameficha uponyaji katika utoaji. Na kwa sababu shetani anajua nini maana ya utoaji, ndio maana amewafanya Wakristo hasa walokole wasijue maana ya kutoa. Kwa nini haya makanisa ya kidini ya kawaida wamebarikiwa? Sio kwa sababu wanamjua Mungu, lakini ni kwa sababu wanajua maana ya kutoa. Kwa hiyo utoaji hamuangalii mtu anayemjua Mungu wala haumwangalii mtu asiyemjua Mungu. Utoaji ndio kanuni aliyoiweka Mungu kwa mpagani na kwa asiye mpagani. Ni kanuni aliyoiweka Mungu ili imtoe kwenye umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo mimi nimeamua nizungumzie eneo dogo tu la zaka, kwamba zaka ni aina ya sadaka itolewayo kama malipo ambayo Mungu ameiagiza itolewe katika nyumba yake. Kwa lugha nyingine, zaka ni 10% ya mapato ya mtu. Sasa najua hapa tunazidiana mapato, kila mtu ana jinsi ambavyo anapata mapato. Kuna mtu kwa siku mapato yake ni buku tu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu kwa siku mapato yake ni 1,000. Kwa hiyo Mungu anapokupatia 1,100, 100 ni mali yake.
Amina. Amen.
Sasa nataka nikuonyeshe vile ambavyo Mungu amecheza, ametwist maisha ya Mkristo akivumbua na akafanikiwa kuwa mwaminifu, ametoboa. Lakini wengi hatujatoboa kwa sababu hatulipi zaka. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Bwana tusaidie sana. Wacha tuendelee. Kwa hiyo ni sehemu ya 10 katika mapato. Kwa hiyo kama kuna mkulima mwaka huu amelima akapata gunia 100, gunia 10 si mali yake. Akila mwizi. Halo? Halo? Akipata gunia 10, gunia moja sio mali yake, lazima alete kanisani. Na kwa nini Mungu ameweka 10% kwa Mkristo? Ukifanikiwa kutoa 10% ya 100,000, maana yake umeweka ulinzi kwenye 90,000 zilizobaki. Halo? Halo? Mtu mmoja alikuwa anashuhudia, ni mshirika wa kanisa fulani, haya makanisa matatu, marafiki zetu. Yule kijana akaniambia, "Pastor, yani mimi ni fundi umeme, nilikuwaga napotezaga hela." Anasema nilikuwa nikienda nikifanya kazi nikipata 15,000 ilikuwa lazima 5,000 ipotee ama 4,000 ama zote zinapotea. Anasema nikagundua siri moja, zaka. Anasema nilipoanza kuwa mwaminifu kwenye zaka sikupoteza hela mpaka leo. Anasema kuna siku alifanya kazi alafu akaidondosha 5,000. Amepata 15, 5 ikadondoka. Akamwambia Mungu, mimi mbona nimekuwa mwaminifu, nimelipa zaka, inakuwaje nipoteze 5,000? Unajua 5,000 ni nyingi. Inakuwaje nipoteze 5,000? Akasikia ndani, rudi ulikotoka, pitia njia hii. Akaenda. Amen. Akaenda. Just imagine Mungu alivyomuonyesha jinsi ambavyo kwenye zaka kuna mfumo wa uponyaji. Anasema ile 5,000 ilidondoka na watu walikuwa wanapita. Tena wakati amefika mmoja mpaka kaikanyaga, Hakuiona. Hakuiona, akaenda akaiokota. Ndio watu wanasema hii kulikuwa na hela. Kwa nini? Sadaka ndani ya zaka kuna mfumo wa kiulinzi katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mahali ambapo shetani tu ametupiga ni katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Anasema watu wangu wanaangamizwa. Mara nyingi tunasema wanaangamia. Biblia inasema wanaangamizwa. Haleluya. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa. Kwa hiyo mtu ambaye halipi zaka amepungukiwa maarifa. Sasa angalia tatizo la mtu ambaye amekataa maarifa. Anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Hivi kuna watu tunaishi maisha ya kustruggle kwa sababu wazazi wetu walikuwa hawalipi zaka, na kwa sababu tumerithi hiyo laana, tayari tumewafanya na watoto wetu waishi kwenye laana kwa sababu hatulipi zaka. Unapata mshahara alafu hauoni ni nini umefanya. Yaani unakuja kukumbuka kufanya mambo mazuri, hela yote imeisha. Kwa nini? Hakuna ulinzi, hakuna ulinzi kwenye biashara yako, hakuna ulinzi kwenye mapato yako. Ndio maana Mungu akawaamuru Waisraeli, leteni zaka kamili. Unaona Mungu anachofanya? Zaka kamili. Umepata buku 100 kamili, sio 50. Umepata 10,000, 1,000 kamili, sio mali yako. Halo. Halo. Ninakupatia somo la faida sana. Ukilitendea kazi hauwezi kuwa ombaomba. Hauwezi kuwa ombaomba. Wala hauwezi kuwa yule mtu ambaye analialia, analialia. Watu wanalia kwa sababu gani? Hawajatembea katika fundisho la kimungu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 1 mstari wa 19 anasema kama mkikubali kulipa zaka, mtakula mema ya nini? Narudia tena. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie kama tukikubali kutii, kulipa zaka, tutakula mema ya nchi. Ila kama tukikataa. Sasa soma kule chini alafu uone kwamba utaishi kama mtu anayeishi kwenye nchi ya chumvi. Nchi ya chumvi. Kwenye chumvi hakuna mazao yanafanyaje? Yanakubali, yanastawi. Bwana tusaidie sana. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimanena haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Isaya sura yake ya 3 na mstari wa 7. Isaya sura ya 3 na mstari wa 7, soma.
Neno la Mungu linasema, basi siku ile atainua sauti yake
Basi siku ile atainua sauti yake akisema,
akisema, mimi sitakuwa mponya watu,
mimi sitakuwa mponya watu,
kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi,
kwa maana ndani ya nyumba hakuna chakula wala mavazi,
wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa.
wala hamtanifanya Watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mfuatane na somo hili la leo. Leo sina wasiwasi. Leo sikimbii, kwa sababu ninajua ninachokupatia, ninakupatia stuff ya maana katika maisha yako. Unataka kuwa tajiri, wala usisubiri kuwekewa mikono. Unataka afya iwe tele katika maisha yako, usisubiri mikono ya mchungaji. Unataka sijui uwe mwanafunzi anayefaulu, usisubiri kuwekea mikono. Mafanikio yako yako hapa. Haleluya, haleluya. Sasa angalia, anasema basi siku ile atainua sauti yake, atasema hivi: sitakuwa mponya watu. Kwa nini anakataa kuponya watu? Anasema kwa sababu katika nyumba yangu hakuna chakula na mavazi. Unaona Mungu alivyo? Unaona Mungu alivyo? Tunaweza tukatembea kwenye hali ngumu ya maisha kwa sababu watu hawatoi zaka. Sasa sitakuwa mponya watu. Mungu anaweza akaacha watu wakawa na magonjwa, wakawa na shida, wakawa na mashaka, wakawa na nini. Kwa sababu gani? Hawezi kuponya kama chakula nyumbani mwake hakuna. Ni Mungu amesema, ni mimi. Mimi nawakilisha kilichoandikwa, si ndio? Sasa chakula ni nini? Twende kwenye Malaki. Hey, haleluya. Haleluya. Nataka nikupe akili na nataka nikupe wazo ambalo ukitembea nalo utakwenda kuwa mtu sio wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mstari wa 12. Chakula anachokitaka Mungu kiwemo ndio awe mponya watu ni kipi?
La Mungu linasema,
Baba Meke, unasikia? Chakula ambacho anakitaka Mungu kiwepo kanisani halafu aponye ni chakula gani? Soma Malaki hapo sura ya 3 mstari wa 7 hadi 12. Pole pole, usiwe na haraka afande wangu. Twende.
tokea siku za baba zenu mmegeuka upande.
Sasa na wewe unakimbia, kwani hapa ni gwaride la mwenda pole, sio mwendo kasi.
Pata koma.
Twende.
Tokea siku za baba zenu
Tokea siku za baba zenu. Hapa Mungu anawalaumu Waisraeli.
mmegeuka upande,
Mmegeuka upande,
mkayaacha maagizo yangu,
mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi.
Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mwasema,
turudi kwa namna gani?
turudi kwa namna gani?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Swali hilo Mungu anauliza. Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mnaniibia Mungu, mnaniibia mimi Mungu. Mungu anawaambia Waisraeli, eh?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani wewe Mungu?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mumeniibia zaka na dhabihu.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Umeona? Kwa sababu ya kumwibia Mungu zaka, yeye aliamuru akasema zaka sehemu ya 10 ya mapato ya kila Mwisraeli inapaswa kwenda hekaluni. Haleluya.
Amen.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nimetangulia kabla hajasoma vizuri. Twende.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
maana mnaniibia mimi. Naam taifa lote la Israeli.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
ili kiwemo chakula. Hicho ndicho chakula ambacho Mungu anasema kwa kuwa chakula hicho hakipo, yeye hatakuwa mponya watu. Kila aliyelala mwamshe. Ukimwona mtu amelala tu mwamshe. Hili ni somo nyeti sana la kutufanya tuinuke, la kutufanya tuwe na afya nzuri, la kufanya watoto wetu walindwe, la kufanya